Basi leo tunaanza safari yetu ya hekima kupitia kitabu cha mwisho cha Biblia, kitabu cha Ufunuo. Hiki ndicho kitabu cha mwisho. Hiki ndicho kitabu cha mwisho kilichoandikwa na Roho Mtakatifu kupitia wajumbe wake wa kitume. Na kwa njia, kuna nukta mwisho wa kitabu hiki, si koma. Hakuna mwendelezo wa Biblia. Hiki ndicho chenyewe. Huu ndio ufunuo wa mwisho kutoka kwa Mungu. Sasa mstari wa kwanza unatoa jina la kitabu hiki, Ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo, kitabu hiki kwa kweli kinahusu kumtangaza mtu, nguvu, mpango wa Yesu Kristo. Sasa neno hili lililotafsiriwa ufunuo ni apokalipsis. Hiyo inatupa neno letu apokalipse. Inamaanisha kufunua au kufichua. Sasa watu wengi wanaposikia neno apokalipse wanafikiri juu ya mwisho wa dunia, labda filamu fulani ya kutisha. Naam, kwa namna fulani hiyo ni kweli. Ufunuo utafunua mipango ya Bwana kwa matukio ya mwisho katika historia ya ulimwengu, na inatisha zaidi ikiwa hatumfuati. Sasa wengine wanaona kitabu hiki kama picha ya mfano ya migogoro ambayo tayari imetokea katika historia ya kanisa la kwanza. Wengine hufasiri ufunuo kuwa umetimizwa kwa muda wa miaka 2000 iliyopita, na bado wengine hufasiri ufunuo kama mfululizo wa maadili. Ni tu kuunda vitu ambavyo kimsingi vinazungumza juu ya mapambano kati ya mema na mabaya. Vema, hebu niwaambie wapendwa, ninaamini tunapaswa kukifasiri kitabu hiki kama tu tulivyofanya kila kitabu kingine katika Biblia, na hiyo ni halisi. Hizi ni unabii halisi, sio maadili ya kiroho. Ufunuo utatupatia mtazamo wa mambo yajayo, na yote yatatukia mwishoni mwa enzi. Sasa wapendwa, tafsiri halisi ya maandiko inaruhusu matumizi ya sitiari, tashbihi na alama. Na kutakuwa na mambo mengi kama hayo katika kitabu hiki, lakini kuna maana halisi nyuma ya alama na sitiari hizo. Fikiria kuhusu ukweli kwamba Yesu alisema yeye ni mkate wa uzima. Sasa hakuna mtu aliyefikiri kwamba, unajua, alikuwa mkate uliotoka tu kwenye oveni. Alijiita mlango, lakini hakuna aliyedhani kwamba anafunguka kwa bawaba. Ishara hizo, mafumbo hayo, hata hivyo, yaliwakilisha kweli halisi za kiroho. Vivyo hivyo, tutapata maana nyingi katika picha za mfano tulizopewa hapa katika kitabu cha Ufunuo. Sasa mstari wa 1 unatuambia kwamba malaika anatoa ufunuo wa Mungu kwa mtume Yohana. Yohana ndiye wa mwisho kuishi kati ya mitume 12 wa awali. Sasa ni mzee. Anaandika hii mahali fulani karibu AD 95. Sasa ufunuo huo kwa hakika unaonyeshwa kwa Yohana kwa namna ya maono. Atatupa shuhuda hizi za mashahidi. Na zaidi ya mara 40 kwa njia katika kitabu hiki Yohana atasema niliona, niliona au naona. Je, ulijua kwamba Ufunuo ndicho kitabu pekee katika Biblia ambacho kinatoa baraka za kipekee hapa katika mstari wa 3? Heri yule asomaye kwa sauti maneno ya unabii huu, na heri wale waisikiao na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati umekaribia. Basi tuko tayari kupata baraka maalum, sivyo? Katika safari yetu ya hekima. Sasa pamoja na hayo, Yohana anaanza sehemu inayohusiana moja kwa moja na makanisa 7 yaliyoko Asia. Sasa kabla hatujafungua barua yao binafsi ya kiume, Yohana atamwelezea kila mmoja wa wanachama wa Mungu Utatu. Mungu Baba anaelezewa hapa katika mstari wa 4 kama yeye aliyeko na aliyekuwako na anayekuja. Kisha Yohana anarejelea hapa zile roho 7 zilizo mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Hii ni kumbukumbu ya Roho Mtakatifu katika ukamilifu wake wote. 7 ni nambari inayozungumza juu ya kukamilika, utimilifu, ukamilifu. Hatimaye Mungu Mwana hapa, Yesu Kristo, tumeonyeshwa katika mstari wa 5, ambaye ni shahidi mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa wafu.
Maneno hayo yanamaanisha tu kwamba Yesu aliongoza njia kuingia, akifufuka kutoka kwa wafu na kushinda kifo. Pia ameelezewa hapa kama mtawala wa wafalme duniani, na hiyo inatuelekeza mbele kwa ufalme wake wa milenia ujao. Tutazungumza mengi kuhusu hilo katika siku zijazo. John basi aina ya anapo hapa, na kwa maoni yangu yeye tu kwanza kidogo ibada ya sifa katika aya ya 5 na 6. Anamsifu Bwana ambaye anatupenda na ametuweka huru kutoka katika dhambi zetu kwa damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wake na Baba. Katika mstari wa 7 anafurahi kwamba Yesu atakuja siku moja na atakuja na mawingu na kila jicho litamwona. Kwa hayo Yesu anaanza kuzungumza kibinafsi hapa katika mstari wa 8 akisema, mimi ni Alfa na Omega, aliyeko na aliyekuwako na anayekuja, Mwenyezi. Sasa Alfa na Omega ni herufi ya kwanza na ya mwisho katika alfabeti ya Kigiriki. Kwa hiyo, kwa usemi huu hapa, Yesu kimsingi anatangaza kuwepo kwake milele kama Mungu Mwana. Sasa baada ya kutambulisha kitabu, Yohana anaanza kuelezea baadhi ya mateso yake mwenyewe, na tunataka kusimama kidogo ili kuyatazama. Vyanzo vya kale vinaonyesha kwamba alikuwa mchungaji wa kanisa la Efeso, lakini kama mstari wa 9 unavyosema hapa, alifukuzwa uhamishoni kwenye kisiwa kiitwacho Patmo, na hiyo ilikuwa kwa sababu ya ushuhuda wake kwa ajili ya Yesu. Patmo ilikuwa kisiwa kidogo. Viongozi wa kanisa kama Irenaeus na Clement wa Alexandria wanatuambia kwamba Yohana alilazimishwa kufanya kazi kwenye machimbo ya mawe pale kisiwani. Unaweza kufikiria jinsi ilivyokuwa ngumu kwa mtume huyu mzee. Sasa Yohana anaandika kwamba ilikuwa siku ya Jumapili, anaita hapa siku ya Bwana. Katika mstari wa 10 kwamba alikuwa katika Roho. Kweli John ana ibada yake ndogo ya kanisa siku ya Jumapili. Wakati ufunuo huu wa ajabu kutoka kwa Mungu, Roho Mtakatifu alipomjia kwa njia ya maono. Sasa ono hili linaanza na Yohana anasikia sauti ikimwamuru aandike kile anachokaribia kuona na kisha itume kwa makanisa haya 7 huko Asia Ndogo. Hiyo ni Uturuki ya kisasa. Sasa ingawa makanisa haya yalikuwa makanisa halisi, makanisa yanayofanya kazi, sina tatizo lolote kuyatazama kama yanayowasilisha kanuni za matumizi kwa kanisa lolote, kwa hakika katika kizazi chochote hadi leo. Kwa hiyo hapa katika mstari wa 12 Yohana anaona vinara 7 vya taa vya dhahabu. Kwa kweli tumeambiwa hapa katika mstari wa 20 kwamba vinara hivi ni makanisa 7. Kwa hiyo vinara vya taa vinawakilisha ushuhuda wa Injili wa mwanga unaotoka kama vile kutoka kwa makanisa haya kwenda kwenye jamii. Na katikati ya vinara hivi vya taa au makanisa haya, Yohana anaandika katika mstari wa 13, kulikuwa na mmoja aliye kama mwana wa Adamu. Sasa usemi huo ni cheo cha kawaida cha kimasihi kwa Yesu Kristo. Yesu aliita nafsi yake mara kadhaa mwana wa Adamu. Hiyo ni kutoka kwa Danieli sura ya 7. Sasa hii inajulisha wazi makanisa haya hapa, na hii inatia moyo kwamba Yesu hajawasahau. Amesimama pale pale katikati ya wote. Sasa Yohana anaeleza Yesu hapa katika mstari wa 13 akiwa amevaa vazi lenye mshipi wa dhahabu au mshipi. Na hili ni la maana kwa sababu haya ni mavazi ya kuhani mkuu wa Israeli. Kwa hiyo huu ni ukumbusho hapa kwamba Yesu ndiye kuhani wetu mkuu. Bwana anaelezewa hapa katika mstari wa 14 kuwa na nywele nyeupe kama theluji, na hiyo inafanana na taswira ya mzee wa siku tuliyopewa katika Danieli sura ya 7. Yohana anaandika kwamba macho ya Yesu ni kama mwali wa moto, na hiyo ni picha ya uelewa na utambuzi wake mkamilifu. Mstari wa 15 unasema miguu yake ni kama shaba iliyosafishwa. Hiyo inawakilisha nguvu zake. Yohana anaandika kwamba sauti yake inasikika kama ngurumo ya maji mengi.
Kweli hiyo inaelezea nguvu na mamlaka ya neno lake. Na wapendwa, ni njia nyingine ya kusema kwamba Yesu atakuwa na neno la mwisho. Sasa hapa katika mstari wa 16 Yohana anaandika, katika mkono wake wa kulia alikuwa na nyota saba. Katika mstari wa 20 tunaambiwa kwamba nyota ni malaika wa makanisa saba. Neno kwa malaika angelos kwa urahisi linamaanisha, linaweza kutafsiriwa mjumbe. Vema, hawa wajumbe wanaweza kuwa wachungaji wa makanisa haya saba ambao sasa watapeleka jumbe za Bwana kwao. Mstari wa 16 pia unaeleza upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa cha Yesu. Na hii inaashiria neno lake lisiloweza kuharibika kwa watu katika siku ya Yohana ambao wanakabiliwa na mateso makali. Huu ni ukumbusho kwamba Yesu Kristo bado anatawala. Yeye si kurudi nyuma. Yeye yuko kwenye matusi kupitia kanisa lake. Sasa hatimaye tunaambiwa hapa kwamba uso wa Bwana unang'aa kama jua. Utukufu wa ajabu. Na si ajabu tunasoma hapa katika mstari wa 17 kwamba Yohana alianguka miguuni pake kama aliyekufa. Lakini Yesu anamwambia Yohana hapa katika mistari ya 17 na 18, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nilikufa na tazama, niko hai milele na milele. Nina funguo za mauti na kuzimu. Hilo ni kubwa kiasi gani, wapendwa? Kama unateseka mikononi mwa watu waovu, kama unakabiliwa na ugonjwa usiotibika, kama kila kitu kinavyoonekana kinavurugika, kama huwezi kuona mbali zaidi ya matatizo ya leo, hebu tuvutiwe tena na tufarijike na Bwana wetu. Hakuna mtu, hakuna kitu kinachoweza kuchukua uhai wako bila maarifa na ruhusa ya Kristo. Na unapowacha ulimwengu huu, hakuna anayeweza kukufungia nje ya mbingu. Yesu anazo funguo za uzima wa milele. Kwa hivyo maisha yako ya sasa na nyumba yako ya baadaye iko mikononi mwake. Naam, mpaka wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.